Hakuna sehemu yako, ni Mungu kila kitu. Haleluya! Hata watoto wao kukua na kusoma na kufikia kwenye vyuo ni Mungu anayefanya, hakuna sehemu ya mtu. Maana sisi ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Sisi ni mali ya Mungu, kila kitu ni cha Mungu. Sisi ni watoto wake. Kwa hiyo kila tunachokifanya ni uwezo wake, ni neema yake, ni neema zake. Usije mpendwa ukajipiga kifua, usije mpendwa ukajishika huko, utanitambua mimi kina nani? Bwana tu sana, hakuna sehemu ya mtu. Haleluya! Na kuna kitu kingine, usije ukajidharau na kuona wewe haufai na kuona kama Mungu alikuacha ama Mungu alikusahau. Hapana, amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Sasa wewe shuka ili Mungu adhihirishe katika maisha yako. Haleluya! Mungu atakuonekania, Mungu atakutetea, Mungu atakuonekania kwa lolote ambalo unalohitaji katika maisha yako, ni kushuka na kunyenyekea. Amen. Haleluya. Fanya namna hii. Haya, mkono mwingine kwa kifua, nataka tuombe. Baba, nakushukuru Yesu, nalibariki jina lako Yesu. Kwa sehemu kubwa sana tumeanguka anguko la kiburi Baba, na kujiona kana kwamba tumefika kwa yale maisha tulionayo Baba, tunakosa kupa utukufu wewe. Sasa leo hii umekuja kutukumbusha hakuna sehemu ya mwanadamu. Letu Baba ni kushuka na kuanguka miguuni pako na kusurrender miguuni pako Baba yetu mbinguni, jina lako lisifiwe. Baba, tusaidie ili Mwokozi wa Israeli, wakati wako Yehova unatukweza, unatuinua, unatuimarisha, unatuzidishia baraka kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu. Baba yangu wabariki, Mungu asaidie wapendwa, nenda kaonekanie katika suala la maisha yao katika jina la Yesu. Wainue kiroho, watie nguvu na moyo kuendelea katika safari ya mbinguni, maana katika safari hii wanyenyekevu ndio wanahitajika. Baba yetu wa mbinguni, walio na roho iliyotoba katika jina la Yesu. Baba Yehova, imejaa na hofu ya Mungu Baba ndani yake katika jina la Yesu. Tuonekanie Yehova, tujalie neema, neema ya kushinda kila majaribu, neema ya kushinda Baba ulimwengu huu, neema ya kushinda na kila uovu katika jina la Yesu. Mungu nakuomba Baba yangu rehema mfalme, Baba kiburi chote kishike, kikaanguke, kikaota ndani yetu, tusaidia kuanguka miguuni pako Yehova katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, bariki kanisa lako, wasaidie wanao, nenda ukawatie nguvu, wape wiki ya baraka, wiki njema yenye mafanikio katika jina la Yesu. Waepushe na mabaya, waepushe na kila hila na njama zote za adui katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, ninakushukuru Yehova, ninakuinua Yesu, maana hakuna aliye kama Yehova. Baba, tangia asubuhi Baba yetu tulipoingia, umeweza kunena nasi katika kipindi cha kwanza. Baba yetu ya mbingu Yehova mfalme, na hata kiongozi wa mkutano umebariki ukamuinua, hata wana praise and worship nenda kuwabariki na kuwainua, jina lako libarikiwe. Baba yetu wa mbingu, hata kwaya umeibariki Mungu wa neema, hata watoto wote wa Sunday school na wabariki na walimu wao, jina lako libarikiwe. Hata mgeni utembea, Baba yangu wabariki, jina lako libarikiwe. Hata kwa matoleo Mungu nakushukuru kwa kila hatua, kila sehemu katika ibada hii Mungu umeonekana. Asante Mungu wa mbinguni, tunakusema ni asante. Wabariki Mungu wa rehema, waonekane Yesu, neema ya Mungu iwafunike na kuwalinda. Bariki boma zao, achilia neema na mafanikio ndani ya maisha yao, neno kawainue Baba kiroho na kiuchumi katika jina la Yesu. Wape na kazi, wape na maisha mazuri, jina lako libarikiwe. Yale majaribu wanayopitia, nenda Bwana ukakabiliana na hali zao ngumu, wasaidie, washindanie, wagonjwa waponye katika jina la Yesu. Mungu wanaolia kwa sababu ya haya na yale mengine, wafute machozi, achilia neema na baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Ule mlima uliosimama mbele yake, neno ukauondoe, mlima majaribu, mlima kila tatizo, Baba ondoa mbele zao katika jina la Yesu. Tengeneza njia kwa ajili ya maisha yao. Asante Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza Baba yetu mbinguni.
Sisi ni kazi ya mikono yako. Hakuna mahali tunajiinua ama kusema ni mimi, bali Yehova, katika hali zote maishani mwetu tunasema Mungu ni asante, maana ni wewe unatenda. Na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.